Kwaje?
Shwari kwema?
Ah, mwanangu kwema sasa.
Naam.
Mwanangu kuna dili imetokea hapa mwanangu, kuna site inatuhitaji.
Ah, faster, mi yani sina kazi, mi natoka tu, haina shida. Yani sina kazi yoyote sasa hivi hapa.
Eh, mwanangu, yani hapa mwanangu 50,000 50,000 kila mmoja anapata mwanangu, uhakika mwanangu. Kama vipi wewe chomoka hapo chapo, nimeshamwambia tuko watatu hapo, kwa hiyo wewe njoo sasa hivi.
50,000 hela nyingi sana, yani sina hata 100 ndugu yangu, wewe acha tu kama umeniona vile yani.
Humu ndani ni mimi na wewe leo. 50,000 kitu gani?
Sasa hapa mshangazi, swala la hela umelimaliza, lakini nikiwa kama mwanaume, ngoja nikachukue karanga chap ili tumalize mambo yetu.
Halo? Kichwa uko wapi? Naomba uniletee karanga mbichi kilo 1.
Madam, yeye ameongeza, amesema anajua majukumu yako, kilo 1.5. Madam, usisahau ile ya hivi. Unaionaje hiyo?
Kwa sababu karanga zimeshafika, ngoja basi nikimbie nichukue maji mara moja, dakika moja.
Kichwa. Umefika mbali? Ah, okay sawa. Naomba uniletee maji makubwa ya baridi.
Madam, niko chapu, najitahidi. Nilijua tu huwezi kula kitafunwa bila kilainishi, inaweza ikashindwa kulainika. Madam, usisahau ile ya hivi. Unaionaje hiyo?
Sahau kitu.
Nini tena?
Ah, si mambo yetu yale. Sahau salama basi.
Najitahidi kuwahi kwamba mgeni wako yeye anataka acheulie kwenye overall. Ile ingekuwa mimi we peku peku. Madam, madam, usisahau ile ya hivi.
Badilisha style.
Unaionaje hiyo?
Ulishamaliza kila kitu. Mimi nadhani tujiandae. Aisee. Yaani sasa hivi usitume wala bodaboda, oya hilo chimbo naenda mwenyewe.
Chimbo gani?
Mambo ya vumbi na wewe.
Hamna kitu kinachoshindikana mbele ya pesa.
Nimewahi. Amesema hivi, hii sasa hivi iliyokuja ni original zaidi. Amesema ukipaka apake kuanzia kwenye shina hadi tawi. Naelewa neno shina na tawi. Unanielewa vizuri? Madam, ulisema nibadilishe style, usisahau ile ya hivi. Unaionaje hiyo?
Nimejaribu kila njia ya kukwepa lakini kuepeki. Una lengo gani na mimi?
Madam, niko hapo sina kazi, kama endapo akishindwa. Unaionaje hiyo?